Ayavue majina yote tembo mpaka jeshi.
Ayavue na ana lolote,
Au vipi bwana?
Ayavue majina yote tembo mpaka jeshi.
ayavue na ana lolote.
Kuhusu mwanamuziki Harmonize Konde Boy ambaye ana majina mengi sana, anajiita jeshi, anajiita tembo.
Ipo siku ataiacha hii dunia na dunia itamzonga na itamuuliza, lakini ngomba mwambie siku moja atakutana na Mola wake, na ndo hapo atakapojua kwamba yeye ni jeshi au ni tembo.
Natoa pole.
Hai bwana, mimi naitwa Beka Title pa msanii wa Bongo Flava kutoka East Africa, Tanzania. Naangalia PTV, burudani zote zinapatikana PTV. Bwana, usisahau kusubscribe hii PTV, muhimu sana. Habari zote ziko hapa mji mzima, wasanii nini kama hivi. We take over like never before. Yeah.
Harmonize ni msanii mzuri, anapoingia kwenye bifu na babake ndipo anapokosea. Diamond ni babake, na hata siku moja babako hata kama anapokutukana wewe unatakiwa unyamaze kimya, lakini pale anapomjibu babake anaonekana hana adabu, na kwa sababu baba hawezi kumchapa kwa fimbo, anaweza kumwacha na akapotea. Kwa hiyo ni vizuri akawa makini, kwa sababu baba anapotoa maneno ambayo ni laana kwa mtoto huwa yanakuwa mabaya. Kwa hiyo anatakiwa kumheshimu kama baba yake.
Kati ya Diamond Platnumz na Harmonize Konde Boy, hivi ni nani ambaye alianza kumvimbia mwenzake?
Nafikiri Harmonize ndio alianza, kwa sababu baada ya kuondoka ndio alianza kutoa nyimbo ambayo ilimzungumzia Diamond. Lakini Harmonize ana nyimbo nyingi ambazo amemzungumzia Diamond. Kwa hiyo inaonekana Harmonize anapenda kumzungumzia Diamond kuliko Diamond anavyopenda kumzungumzia Harmonize.
Comment zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao kwamba Harmonize anavimba sana kwa sababu anajua siri nyingi sana, yani tabia nyingi, siri nyingi za Diamond Platnumz anazifahamu kwamba Diamond Platnumz kwenye muziki labda anatumia uchawi ama alienda kuwaona wazee ama alikanyaga nyungu. Sasa Harmonize kwa sababu alikuwa chini ya Diamond Platnumz anajua siri nyingi za Diamond, ndio maana Harmonize anamvimbia Diamond. Yaani ukijua siri za mtu lazima umvimbie kwamba usinitishe wewe, boli enda kanyaga nyungu kule bwana, mambo yasiwe mengi bwana.
Kama kujua nyungu ndio sababu ya mafanikio ya Diamond, nafikiri wasanii wengi wasingesota mtaani. Hakuna mtu ambaye hataki kuwa kama Diamond. Kwa hiyo kama kuna babu ambaye amemsaidia Diamond, mimi nafikiri watu wangeenda. Na hata huyo Harmonize asingetumia nguvu kubwa kumpiga mawe Diamond. Angeenda tu kwa babu na yeye angefikia alipofikia. Kwa sababu tukatae tukubali, kwa mziki wa Tanzania Diamond is the best, is the number one. Kwa hiyo wasanii wengine wote wanataka kuwa kama yeye. Lazima wajaribu kupiga mawe, kufanya nini ili wajaribu kufika. Lakini ukiniambia uchawi na kazi za Diamond, hapana, ni vitu vile tofauti, kwa sababu kazi ya Diamond tunaiona. Unajua mtu anaposema uchawi, tunaweza tukamchukulia msanii kama Dudu Baya. Akae tu huko Mwanza asitoe nyimbo yoyote, lakini akitoa nyimbo tu hit, tunasema sasa huyu ni uchawi. Lakini kazi za Diamond tunaziona, akitoa nyimbo za kimataifa zinaenda kimataifa, za Tanzania zina hit kwa Tanzania. Kwa hiyo nafikiri ni msanii mkubwa. Wakatae wakubali, bifu zipo, na bifu zipo kwa ajili ya kutengeneza mziki wao, kwa sababu wakielewana Diamond na Harmonize na Alikiba wakishakuwa marafiki, hakuna mtu atakayewafuatilia. Kwa hiyo hizi bifu zinawasaidia pia. Aliyemzungumzia ni mshamba, yeye ndio kautengeneza ushamba sasa, kwa sababu yeye ndio kamzungumzia mtu ambaye ni kama baba yake, anapaswa kumheshimu, afu akamuita mshamba. Kwa hiyo watu wenye akili wamejua kwamba yeye ndio mshamba, pale ndio kosa alipofanya. Lakini angetoa nyimbo yake vitu vizuri, nafikiri ingehit tu vizuri. Yeah.
Unadhani kwa nini wasanii wetu wanatoa nyimbo za vijembe? Yaani Diamond anatoa nyimbo za vijembe, Harmonize anatoa nyimbo za vijembe, Rayvanny nyimbo za vijembe. Kwa nini?
Nafikiri wasanii wanakosa ubunifu pia. Ubunifu, na wanasukumwa na mihemko. Wakati anaandika lyrics zake anakuwa na mihemko. Wangekuwa wana, hata kama kasikia nyimbo kaimbwa, ajipe time ya kutulia, asiandike nyimbo akiwa na mihemko. Anapoandika nyimbo anapokuwa na mihemko ndio huwa inatokea hiyo, kwamba na yeye anamzungumzia mtu kwa sababu naye kazungumziwa, kitu ambacho wanakosea.
Wawe wabunifu tu. Vitu vya kuandika viko vingi, sio lazima umwandike mtu.
Unakumbuka mwaka jana Harmonize alienda kuwaona wazee, akavua nguo zote, akabaki na boxer, alafu mwili wote akawa damu nini. Mzee, hilo uliona?
Ile mimi nakumbuka ni video. Alikuwa kwenye shooting.
Sasa zile damu zile brother, zile damu zile.
Hapana. Zile sio damu, zile zinatengenezwa kama damu ili kuifanya video iwe na uhalisia.
Ni kwamba Harmonize alienda kutambika kama mashabiki wanavyosema, kwamba mashabiki walisema kwamba Harmonize ameenda kutambika bwana, kuwaona wazee kwamba ili na yeye aendelee kung'aa kama Diamond Platnumz.
Hapana, mimi nafikiri ni mawazo potofu tu. Yule alikuwa yuko kwenye kutengeneza video na video nafikiri hayo maswali wanaojiuliza watu ndio wanaoifanya video inakuwa, kwa sababu ikishatoka video watu watataka kuona yale matukio ambayo waliyaona labda kwenye mitandao. Kwa hiyo wanapoiona video ndio video nao inakuwa, inapata views wengi, inapata na mashabiki. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo ukivifanya kabla ya kutoa video alafu vikatoka vyenyewe vinaiboost video yako. Kwa hiyo unatengeneza kama kakiki fulani hivi. Kwa hiyo mambo ambayo yako kwenye location huko wewe unayavujisha kwenye mitandao, watu wanayafuatilia. Kwa hiyo hiyo inaisaidia video pia kupata umaarufu. Yeah, of course.
Wanaosema kwamba Harmonize bila kumchokonoa Diamond Platnumz atapotea kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, ni kweli kwamba Harmonize asipokuwa na chokochoko kwa Diamond Platnumz, kwa Rayvanny, basi kwenye muziki Harmonize lazima apotee?
Mimi naona anavyochokoa ndio atakavyopotea. Yaani anavyozidi kuwachokoa hawa, anazidi kuwaongezea mashabiki wao, yeye atashuka, kwa sababu mwisho wa siku mashabiki wataanza kujichuja. Wenye kuelewa mziki watajua kwamba huyu anatafuta kiki, kwa hiyo tuachane naye. Kwa hiyo mimi nafikiri angefanya mziki wake.
Harmonize.
Harmonize angefanya mziki wake, kwa sababu Harmonize mziki anaweza, na kufanya mziki wake mwenyewe anaweza. Aachane na kiki, yani kumchokoa Diamond ndio mziki. Utatoa mziki wa hivyo ndio watu watausikiliza siku moja, siku ya pili hakuna mtu atakayefuatilia. Lakini akitoa nyimbo zake kama yeye mwenyewe ana ujumbe mzuri, watu watasikiliza kila siku na nyimbo zake zitapata tu umaarufu. Kwa hiyo mimi naona kama akiwachokoa ndio anapotea zaidi kuliko akiamua kufanya mziki wake yeye kama yeye. Yes.
Ile nyimbo ya ushamba uliona?
Ndio nimeiona.
Kuna jamaa alitumika mle ndani, pacha wa Diamond Platnumz. Uliona mzee yule jamaa?
Yule jamaa nimemuona anafanana na Diamond, lakini mimi nafikiri hata dhamira ya mtengeneza video ilikuwa hiyo ambayo imetoka. Yaani alimaanisha Diamond kwa sababu alimtafuta mtu anayefanana na Diamond. Kwa hiyo ile hata mtoto mdogo ukimwambia anajua kabisa huyu alimaanisha Diamond. Kwa hiyo yule alidhamiria, sio kwamba lilitokea tu. Yeah, yule alimdhamiria Diamond na kweli alimdhamiria Diamond.
Harmonize bila Diamond Platnumz hamna kabisa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, ndio maana aliamua kumtumia Pacha Mondi.
Harmonize hana washauri tu. Nafikiri hana washauri wazuri. Angepata wasimamizi wazuri wa kumshauri,
Yule jembe ni jembe yuko pale, kuna jembe ni jembe, kuna yule dada Mjerumani yuko pale.
anaweza akawepo mshauri, lakini si mshauri mzuri. Kuwa na mshauri peke yake haitoshi. Unaweza ukawa na mshauri lakini si mshauri mzuri. Kwa sababu kama unatoa nyimbo afu tujiulize baada ya ile nyimbo kutoka imeenda wapi? Mpaka sasa hivi haipigwi, haipati airtime. Kwa hiyo nafikiri lile pia lilikuwa ni tatizo. Yeah.
Harmonize anaingia kwenye mahusiano lakini hadumu kama Diamond Platnumz. Diamond Platnumz na yeye hadumu kwenye mahusiano, na Harmonize alikuwa chini ya Diamond Platnumz. Vitabia hivi kama Harmonize kaondoka navyo vya Diamond Platnumz.
Mimi nafikiri kudumu kwenye mahusiano sio kwa Diamond peke yake na Harmonize. Macelebrity wengi, watu maarufu wengi huwa hawadumu kwenye mahusiano. Ni wachache sana ambao huwa wanadumu kwenye mahusiano, labda kwa sababu ya umaarufu. Na ukimchukulia mtu kama Harmonize na Diamond, ni watu ambao wamepata umaarufu wakiwa na umri mdogo, bado hawajawa na zile akili za kuweza kuihandle situation ya mahusiano na umaarufu pia.
Kwa sababu wanapendwa na wanawake wengi, wanakuwa wana pesa, wanafanya chochote. Kwa hiyo ile inawafanya wanashindwa kuhandle situation ya mahusiano. Lakini kuna umri watafika, kila mmoja atakuwa kwenye mahusiano na atatulia. Ni utoto, wakikuwa wanaacha.
Harmonize ataoa na kutulia kweli?
Inawezekana, inawezekana kwa sababu sasa hivi bado ni kijana mdogo na bado yuko kwenye umaarufu. Kuna mahali atafika, ataoa. Kama akina Mwana FA tunawaona wameoa, wametulia, Mwana AY yuko na familia yake safi. Kwa hiyo atafika mahali ataoa, Diamond atafika mahali ataoa, atatulia. Na maisha yataendelea.
Bwana, tumezungumza vitu vingi sana kuhusu mwanamuziki Harmonize Konde Boy. Labda neno lako la mwisho kabisa, neno lenye ujumbe mzito kwa huyu mwanamuziki Harmonize Konde Boy, Jeshi Kibonge Tembo wa Konde Gang.
Mimi ningemshauri kwanza nimwambie mziki anauweza.
Harmonize.
Harmonize mziki anauweza na apambane. Kitu pekee ambacho anachotakiwa kukiepuka ni mihemko. Aache kusikiliza miluzi mingi. Afate kile ambacho akili yake yeye inamwambia. Akili yake ikimwambia tengeneza mziki huu, atengeneze mziki. Anatengeneza nyimbo nzuri sana. Kwa hiyo ajaribu kuisikiliza akili yake inamwambia nini bila kusikiliza miluzi ya watu. Hapo nafikiri akitulia kwenye mziki atatunga nyimbo nzuri na atafanya vizuri.
Nyimbo za vijembe Harmonize aendelee kuzifanya ama aziache mara moja?
Nyimbo za vijembe zinabomoa, si nzuri sana. Alafu kwanza nyimbo za vijembe huwa hazidumu. Hazidumu, ni za muda mfupi sana. Zitakupa umaarufu wa mwezi mmoja, wiki mbili basi, lakini huwa nyimbo za vijembe hazidumu. Kwa sababu nyimbo nyingi ni ambazo mimi nazisikiliza nyingi ni zile ambazo hajatoa vijembe. Kwa hiyo akiacha nyimbo za vijembe, anaweza kutengeneza nyimbo ya kijembe, lakini asitegemee kwamba itafika mbali. Labda kama anataka iboost albamu yake, anatengeneza albamu nzuri, anatafuta nyimbo ya kuboost albamu yake, kwa sababu ukitoa itahiti siku mbili siku tatu, watu watafuatilia na nyimbo nyingine zilizoko kwenye albamu, kwa sababu kuna nyimbo moja umepiga kijembe. Lakini si utunzi mzuri sana. Sio utunzi mzuri sana. Nafikiri kuna vitu vingi vya kuandika. Yeah.
Aimbe nyimbo nyingine angalau hata moja ya Kimakonde ama tu aendelee kupiga nyimbo za mapenzi?
Anaweza kuimba nyimbo za mapenzi kwa sababu ndizo zinazouzika. Tukatae tukubali, nyimbo za mapenzi ndio zinazouzika. Na wateja wengi wa wanamuziki ni vijana na wanawake. Kwa hiyo anapotoa nyimbo za mapenzi zinawavuta wale wateja. Kwa hiyo akiweza kuimba nyimbo ya Kimakonde lakini ya mapenzi pia sio mbaya. Akiweza kuimba nyimbo, atengeneze nyimbo nzuri tu. Nyimbo yoyote nzuri, iwe ya Kimakonde, ya Kiswahili, ya Kiingereza. Ana nyimbo nzuri za Kiingereza pia anazipenda nzuri, anajua kuimba vizuri. Kwa hiyo atengeneze wimbo, mziki mzuri bila kuchagua kwamba ni kabila, ni lugha. Anajua kufanya kazi nzuri.
Sio.
Yeah.
One love brother.
One love.
Ayavue majina yote Tembo mpaka Jeshi.
Ayavue na ana lolote.
Au vipi bwana?
Ayavue majina yote Tembo mpaka Jeshi.
Ayavue na ana lolote.
Kuhusu mwanamuziki Harmonize Konde Boy ambaye ana majina mengi sana, anajiita Jeshi, anajiita Tembo.
Ipo siku ataiacha hii dunia na dunia itamzonga na itamuuliza, lakini ngoma mwambie siku moja atakutana na Mola wake, na ndo hapo atakapojua kwamba yeye ni jeshi au ni tembo.
Natoa pole. Bwana, mimi naitwa Beka Title hapa, msanii wa Bongo Flava kutoka East Africa, Tanzania. Naangalia PTV, burudani zote zinapatikana PTV. Bwana, usisahau kusubscribe hii PTV, muhimu sana. Habari zote ziko hapa mji mzima, wasanii nini kama hivi. We take over like never before. Yeah.